Lakini unajua Yesu,
Katika kile kinachoonekana kama aina fulani ya kulegeza kamba, muungano wa upinzani wa CORD umesema uko tayari kufanya mazungumzo na serikali ili kutegua kitendawili kinachozunguka hatma ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC.
That dialogue must be structured. We are not just going to fold up and say we have been called to go and have a discussion. And in any case, we have been talking about dialogue longer than anybody else. For 2-3 years, we have been talking about dialogue.
Hata hivyo, wanaCORD wamekwenda mbali na kutoa masharti ambayo wanasema ni ya msingi kwa ajili ya kutatua mivutano iliyoko. Muungano huo wa upinzani unataka upande wa serikali kukubali suala la kubanduliwa IEBC, kutotumia mazungumzo kama chambo cha kuzima moto wa upinzani dhidi ya tume hiyo, na kutotumia wingi wake bungeni kuvuruga azma ya kupatikana mabadiliko katika taasisi inayosimamia uchaguzi. Viongozi waandamizi wa CORD ambao leo wamefanya mazungumzo na waandishi wa habari wanasema mashinikizo yao ya mabadiliko kwenye IEBC yataendelea hadi pale suala hilo litakapopatiwa ufumbuzi.
sisi hatuna mazungumzo ya kuzungumza na Jubilee juu ya jambo hili. Ni dhahiri kwamba these people must go and we are not looking backwards on this issue.
Kauli ya CORD hii leo inajiri siku chache baada ya kiongozi wa muungano huo Raila Odinga kumwandikia barua ya wazi Rais Uhuru Kenyatta akimtaka kuitisha mazungumzo ya kitaifa kujadili mustakabali na hatma ya IEBC. Sehemu moja ya barua hiyo ya Raila inasema wanachama wa CORD wameamua kutumia haki yao ya kikatiba iliyoainishwa kwenye vipengee 37 na 38 vya katiba ya nchi ili kuizindua serikali na kuilazimu kuangalia hatari inayolikabili taifa. Endapo serikali itakubaliana na masharti hayo ya CORD, ni jambo linalosubiriwa na wengi. Salim Swaleh, Nipashe Wikendi, Nairobi.